Gani mpenzi mtazamaji wa JokesNews, na
Subiri, Mboya anapiga, subiri kwanza, subiri.
leo tupo na mahojiano kidogo na mheshimiwa makamu wa mwenyekiti ambaye tutazungumza kidogo leo.
Niko kwenye interview. Nitakupigia.
Ningependa tuzungumze kidogo nje ya siasa. Mheshimiwa, kwema?
Nampigia huyu, nitampigia.
Anasemaje? Basi nimesema kwamba leo ni nje ya siasa. Hasa mheshimiwa, leo mimi nataka tuzungumze kirafiki kabisa, yani leo hatutazungumzia masuala ya kisiasa na tutazungumzia mambo mbalimbali yanayoendelea, lakini ningependa tuzungumzie kisheria zaidi.
Sawa. Hapa ndo mahala pake, kwa sababu ukiuliza hivyo kwamba mwandishi, unapokuja kuja kwangu mimi, kama hujaja kimakamu mwenyekiti, utakuja kisheria. Jina langu linasomeka kwenye vitabu kwamba ni mwanasheria nguli,
Kwa kifupi wewe ni package.
yani iliyojitosheleza, sio package tu, iliyojitosheleza, iliyojitosheleza.
Vipi mheshimiwa? Sawa, vipi mziki huo unafuatilia fuatilia kidogo?
Nafuatilia, kuna mziki ya gospel, napiga kinanda, nasikiliza miziki ya vijana.
We.
Hilo la kwangu ni kawaida sana, na sheria inaniruhusu kusikiliza miziki ya vijana wangu, hasa katika taifa langu.
Hapo hapo kwenye sawa.
Sheria inaniruhusu hilo, linaniruhusu.
Sawa. Hapo hapo kwenye miziki ya vijana hapo ndo ningependa nitoe swali langu. Bila shaka unafuatilia kwamba unakuwa unaona kwenye mitandao na purukushani mbalimbali zinakuwa zinaendelea, hasa vijana ambao wanakuwa wamesainiwa na mtu fulani katika lebo fulani kuvunja mikataba. Bila shaka ushasikia.
Nasikia kuna yule mmoja anaitwa Konde.
Harmonize Konde Boy yule.
Hiyo mnafahamu vijana vizuri. Mimi nasikiliza tu maakeye yenu manini, nasikia kwenye hilo. Lakini sasa yule alivunja mkataba kweli, kisheria ilikwenda hivyo, akamlipa yule bwana mdogo, nani huyu, nani sijui Simba huyo, yeah, hivyo.
Diamond.
Kwa hiyo kama sheria inazungumza kwamba utalipa, utamdalipana, hilo sioni kama ni tatizo kwangu.
Sawa, haina shida, hilo limeeleweka. Na
Inawakumbusha wengine pia wanapoingia kwenye mikataba wajipambanue, waseme kwamba sisi tunataka hivi, wawaangalie mikataba yao vizuri.
Sawa. Tunaenda katika swali jingine litamhusu huyu Konde huyu hapa ambaye umemzungumzia ni Harmonize. Tumeona kwa kipindi cha nyuma alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi inasemekana na
Sio inasemekana, kwani sheria ilikuwa si waliweza kuprove, si mlikuwa mkiona picha zao, Watanzania wana comment, basi hao ni third party wa hao.
waliprove.
Kwa hiyo hapo sio kwamba unadhani, ni swala ambalo lilikuwa likiendelea,
Sawa. Na katika mahusiano yao inaonekana huyu alimpa mwenzake ranges mbili.
sio inaonekana, inasadikika kwamba walipeana na kwenye mitandao ikaprove. Hiyo ni sheria, kwa hiyo ni third party, watu wanaweza imekuwa proved.
Alimpa magari mawili na wakaandika majina yao, yani majina ya huyo binti.
Liliandikwa jina la binti, sio majina yao. Yule kijana alipenda sana, akaandika jina la binti.
Kumbe unajua?
Nafuatilia kidogo kidogo, kwa wakati nikimaliza siasa zangu na peluzi hivyo.
Sawa. Sasa hivi wameachana.
Hawakuwa wanandoa wale, waliingia mkataba unaoitwa ushirikiano ambao ulikuwa unaenda kwenye mkataba wa kindugu wa kirafiki. Ndoa ni mkataba wa kirafiki. Hata mnapoachana wanasema kwamba muachane kwa amani, na Wakristo wenzangu wanasema kwamba mpaka kifo kitakachowatenganisha. Kwa hiyo wale walikuwa hawajafikia kwenye kuachana kwa amani wala kifo kuwatenganisha.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ikitembea pale ni swala la Mungu nisaidie kwamba tunafika wapi.
Sawa mheshimiwa, basi waya wameachana sasa na inasadikika kwamba huyu anataka achukue magari yake mawili aliyompa. Lakini
Ameshachukua, nimefuatilia hilo, ameshachukua moja, moja lipo kwa yule binti. Kwa hiyo ni swala la kufuatilia, sio sana lakini kidogo.
hivi mheshimiwa, unaishi nao hao? Mbona kama unawajua sana, unaelewa sana?
Mimi mwanasheria, kwa hiyo lazima nipite katika sehemu mbalimbali, naangalia vijana, naangalia hivi. Kwa hiyo nalifahamu hilo swala. Kwa hiyo
Sasa hilo la huyu kuchukua gari moja na huyu akang'ang'ania moja, unaona kisheria limekaeje hivi?
kisheria tunasema kwamba wametumiana, lakini kwenye kutumiana vile vile kuna jambo lilikuwa likiendelea Kwa hiyo wanasema chuma huliwa na chuma. Sheria ni kwamba hapo ni nyumba ya mwizi, kaingia mwizi, kila mmoja yuko macho, huyu akitaka kufanya hivi, huyu yuko macho, huyu yuko macho. Kwa hiyo sheria walitumiana, kama walitumiana, sasa sheria nazungumza strict prohibited. Sitaki kufungua vifungu vingine, acha nikapumzike.
Sasa kwa hiyo unaona kwamba labda huyu Harmonize ana haki eh?
Na wewe ulihonga, na wewe ulihonga.
Kuonga nini?
Kama ulihonga, basi hiyo inaitwa utajiju.
Kwani mheshimiwa hujawahi kuonga?
Acha kukumbushana machungu bwana.
God have mercy.
Eh?